Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Media Tanzania, namnam, karibu tena wakati mwingine tena ambapo tunaangazia story mbalimbali za masuperstar. Okay, my name is Will B. Okay, you can call me Bill. Kama utakumbuka siku kadhaa zilizopita ukipita katika kurasa ya Instagram ya Diamond Platnumz utakumbuka aliandika always on move. Yeah? Unajua baada ya kuandika kisanga chake cha comment ambazo zilishuka, watu wengi walishuka na mambo mengi mengi ambayo watu wengi waliweza kumpongeza na wengine waliweza kuweza kutoa mapovu yao ya kutosha. As you know, stars siku zote hao mastaa waga wana mambo mengi sana ambayo ya kudili na raia. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanatupa jiwe gizani alafu wanaliachia namna hiyo. So tukiangalia haraka haraka, mmoja ya mtu ambaye aliweza kutoa comment yake ndefu sana alikuwa ni Master J, ambaye ni producer mkubwa sana wa muziki nchini Tanzania, ambaye alisema hi, alianza ati ex Gomba, yani alijaribu kumtagi mtu hapo, alafu akasema hii ni private jet I say. Neno private jet linatumika kwa sababu ni ndege yenye injini aina ya jet inayotumika na mtu binafsi, tofauti na commercial jet ambazo watu wengi tofauti wanalipia tiketi na kutumia ndege moja. Mfano mzuri ni Boeing 787-8 Dreamliner ya Air Tanzania. Sema hapo kwa Davido uko sahihi mzee. Mzee wake anafunga private jet kama ng'ombe live. Okay, sasa ukiangalia kutokana na maneno ya Master J, nadhani alikuwa anamjibu huyo ex Gomba, kuna kitu ambacho alikishusha hapo. Unajua kama nilivyokuambia mwanzoni, watu wanatoa povu kama lote, alafu sasa kuna wale mashabiki ambao wanakuja kusupport na kuna wale ambao wanaona kabisa huyu mtu anataka kudhalilishwa na anakuja kusupport. So Diamond yeye kumbuka aliachia tu ujumbe unasema always on move, alafu akaweka pale kimoji cha unajua lile mnaita sio tikiti, najua watu wangesema okay, emoji yake ni ya kama boga, alafu kuna ile skeleton toxic na fire, ni moto kama unawaka. So Diamond hakuweza kuingia kujibu chochote kuhusiana na, nadhani mashabiki waliingia ndani na kujibizana wao kwa wao, which sio kesi, lakini ikawa fresh. Na baada ya posti hiyo, posti iliyofuatia sasa naona moto ndio uliwaka zaidi, ambapo Diamond aliposti akisema Simba X yani versus 400, yani at YG, ambapo hapa akimaanisha kwamba ni na ukiangalia picha wako katika eneo fulani la location ambapo wanapiga picha mbalimbali zikionyesha namna gani wanavyoandaa video kwa ajili ya ngoma yao. Kama utakumbuka hapo siku za nyuma tulisikia kwamba Diamond amefanya ngoma kali na rapa mmoja kutoka nchini Marekani, na ukiangalia tag ya post yake anaonekana yuko LA California na yupo na huyo msanii ambaye ni YG ambaye inasemekana amefanya ngoma pamoja. So ki aina fulani it's like kwamba madirector kama wote wametua katika huo mjengo ambao wako, alafu kuna a lot of people, yani kila shot zinachukuliwa watu wakijaribu kufanya mambo, na ukiangalia design kama wanafanya shooting ya hilo goma lao. So nafikiri you guys wapenzi wa Diamond, you can stay tuned na kuona jinsi gani kazi kubwa zinakuja. Guys, this guy is amazing, na kiukweli kwa Kitanzania Tanzania au kibongobongo jamaa anapeperusha. So kuna comment kadha wa kadha ikiwemo ya Commando G Warawara. Kama unakumbuka namuita Commando kwa sababu G Warawara juzi kati hapa ameachia ngoma moja na Diamond Platnumz ambayo inakimbiza sana, inaitwa Commando. Ameweza kunyosha mikono juu na kusema Hanid. Okay, sijui kale maisha gani, lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Fundi Mguu anasema wamekaa. Okay, sawa. Kwa hiyo labda nikupitishe kadhaa kadhaa kwa watu. Kuna mtu mmoja aitwa Babu wa Kitaa TZ. Okay, nadhani mnamfahamu wengi. Ameweka hashtag yake ya respect na moto kama wote, alafu then kuna SK Shoes anakuambia haujui. Nadhani anakimbizana na ile slogan ya Mondi, we zombie. Haujui. Okay, fundi miguu kama nikwambia kwamba amekaa, lakini kuna huyo Jacqueline Lowassa anasema yani hapo wewe ndio kama Marekani. Huyo Hamidi hana hata cheni.
Lil Ommy, the MVP man mwenyewe akalishusha komenti lake pale, kaweka emoji ya Simba kama kazi kadabu hivyo, akasema la Masimba Dangote, Hamid haujui, alafu akasema endelea kuiwakilisha Bongo Flava kimataifa na kuzidi kufungua njia mpaka kieleweke. Nimejaribu kuongea kama MVP, sio mbaya, ni wanasema ni mtu ambaye atuimpress sisi watangazaji wengine ambao tunakuja nyuma yake, so big up brother. Lakini tumekutana na Jack Lowassa amekuja tena akasema kwamba wewe ndo kiboko, hakuna cha project kubwa ya kibamia wala nini, yani hivi wewe ndio project yenyewe, ishakuwa mba yenyewe imeisha, yani moto kama wote. So niachie clip hapo uweze kuona nini kilichotokea. Tuanzie ile clip ya mwanzo kipindi anaingia kwenye private jet yake ambayo watu wengi waliweza kuvuta na vutana, lakini all the way, but stay tuned. Naona Romy Jons naye kashusha mzigo hapa, amesema 2024 the world ain't ready, yani 2024 dunia haiko tayari kwa kinachokuja. Wakati Hanscana naye kasema bro. Guys, nahitaji comment zenu za kutosha hapa nione unafikiri nini kinakuja moto. Lakini yule mwenye YG kasema gang in here, afu ule mkono kama wa komando ameushusha pale. Asante sana. So let's go and see nini amekiachia hapo Diamond kwenye hiyo clip yake, alafu tukaona maunyama yani alikuingia kwenye private jet, umetoka nje unaingia kwenye private jet, kuna kina nani, then tulipokuwa kwenye hiyo shughuli yenyewe nini kile happen, kina master gani ambao unaona ma producer wakubwa wote ni unyama kama wote.
Everybody, Shannon, dog. What it do?